Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imeimarishwa sana. Hospitali za rufaa za kanda, mikoa na wilaya zinapatiwa vifaa tiba na vifaa vya uchunguzi, MRI, CT scan, X-ray, ultrasound na maabara. Hivi sasa tumejenga maabara ya afya ya jamii ambayo inatumika kama maabara ya kimataifa ya rufaa kwa nchi za SADC. Tumeimarisha majengo ya maabara katika hospitali zote za mikoa, na kule Mbeya sasa tumejenga maabara pale inayoweza kubaini virusi vya Ebola, jambo ambalo miezi michache iliyopita ilikuwa ni lazima mpeleke sample Nairobi. Tumeendeleza hospitali za wilaya sasa zina uwezo wa kushughulika maradhi ya figo na nini. Tumeboresha huduma za afya ya kinywa katika hospitali ya Muhimbili. Pia tumeimarisha huduma za moyo, figo, mishipa ya fahamu katika hospitali kuu ya Muhimbili. Na tumeanza kupata mafanikio katika kujenga uwezo wetu wa ndani kwa figo, moyo, saratani na mishipa ya fahamu. Kwa mfano, tangu taasisi ya moyo ianze miaka miwili iliyopita, wagonjwa 71,963 wamepatiwa matibabu pale, wakiwemo 692 waliofanyiwa upasuaji. Watu hawa zamani wangepelekwa nje. Sasa tumejenga uwezo wetu sisi wenyewe wa ndani. Mheshimiwa Spika, tumebadilisha utaratibu wa kusambaza dawa, tumeongeza bajeti ya dawa. Idadi ya watu wanaonufaika na mfuko wa afya ya jamii na mifuko ya bima imeongezeka kutoka 3% hadi 19%. Katika kipindi hiki tumetoa msukumo mkubwa katika kupambana na maradhi makubwa yanayosababisha vifo vya watu. Tumeendesha kampeni za malaria, tumegawa vyandarua, tumetumia dawa mseto, tumegawa vyandarua milioni 26 kwa watoto wa chini ya umri wa miaka 5, kina mama wajawazito na kwenye kaya. Vimekuwa vingi siku hizi, wengi wanafugia kuku. Lakini matokeo yake ni nini? Maambukizi ya malaria yamepungua kwa 51%, vifo kwa 71%. Tumezindua juzi kiwanda cha dawa ya kuua viluilui vya mbu, sasa ndio tunakomesha tena. Miaka michache ijayo Tanzania itakuwa haina malaria. Maambukizi ya ukimwi yameendelea kupungua, yalikuwa 7.7%, sasa ni 5.1%. Watu waliojitokeza kupima wamekuwa milioni 25,468,000. Tanzania tunaongoza, na ndio maana tuna hayo vituo 5244, 97% vina uwezo sasa wa kutoa huduma ya kuzuia maambukizi ya mama mjamzito kumwambukiza VVU mtoto wake tumboni. Kati ya 2005 na 2014 tumeongeza idadi ya wanafunzi katika vyuo vyetu kutoka 3,000 mpaka 11,804 na 7. Matokeo yake ni kwamba tumeajiri wataalamu wapya wa afya 55,608 katika kipindi hiki. Kwa sababu hiyo madaktari wetu wameongezeka kutoka 1,000 hadi 2,325. Hali kadhalika madaktari wasaidizi kutoka 1,900, kutoka 1,223 hadi 1,900. Wauguzi wako 22,942 badala ya 15,000 waliokuwepo zamani. Maabara zimeongezeka. Hivi sasa uwiano wa daktari kwa mgonjwa ni mmoja kwa wagonjwa, daktari mmoja wagonjwa 6,600. Kule mwanzoni tulikuwa karibu kwenye 30,000 hivi. Uwiano wa nesi kwa wauguzi kwa mgonjwa ni 1 kwa 2,340. Tunaelekea kwenye viwango vya kawaida vya kimataifa. Tumeendesha kampeni za kuboresha lishe, Udumavu unapungua, unyaufu unapungua, uzito mdogo unapungua. Kwa yote hayo ni mambo ambayo katika kipindi hiki tumefanya. Lakini katika jumla ya yote hayo maana yake ni nini? Umri wa watu kuishi Tanzania umeongezeka kutoka miaka 49 hadi miaka 62. Sasa hivi watumishi wa umma wanauliza, mlituwekea umri wa miaka 60, hivi hauwezi kuongezeka? Nasema hiyo tunaiachia serikali ijayo. Mheshimiwa Spika, tumepunguza vifo katika maeneo mbalimbali, vya watoto, vya kina mama, yote vimepungua. Afya ya watu inazidi kuwa bora na bora zaidi.